Tunaona kwenye round ya kwanza ile knockout ya mama tuliwashuhudia mabondia wakubwa, na hii nafasi phase ya pili mmetumia vigezo gani kuwapa tena nafasi yao mabondia wakubwa tukiwa tunamwongelea kama Mfaume?
Unajua Tanzania tuna vipaji vingi sana vya boxing. Kuna vijana wengi sana ambao wana vipaji vya hali ya juu, na sasa hivi unakuta wengi wako mtaani tu, wanatembea tembea tu, hawaeleweki na nini. Mafia Boxing tumekuja na mpango maalum wa kuwasupport mabondia ambao hawatoki ndani ya Mafia Boxing Promotion. Hii ni moja ya kampeni yetu ambayo tumeianza. Tulianza mara kwanza pale tarehe 5 mwezi wa 10 katika knockout ya mama, lakini hii season 2 nayo tarehe 26 Desemba pale Masaki Superdome.
Superdome.
Tumechukua mabondia kutoka nje ya Mafia Boxing Promotion. Ni katika moja ya kuwasupport hawa mabondia. Hatupendi kuona mabondia wakiwa katika hali kama hii. Ubondia ni kazi nzuri na ina hela nyingi sana. Kwa nini vipaji vife na wakati watu na vipaji vyao?
Kabisa kabisa.
Tukaona kuna haja ya kufufua vipaji na matumaini yao waliokuwa nayo. Ukiwaacha hivi hivi wanapotea, brother.
Kabisa kabisa.
Kwa sababu wapo hawapati fight, hawapigani, wamekaa. Maana yake nini? Unajua ngumi ni kama mpira, ngumi zina umri.
Kabisa.
Itakwenda, itakwenda, nguvu zitakwisha, matokeo yake umekaa. Umekaa una kitu gani ambacho umekipata katika kazi yako? Tuko na moja ya kufufua matumaini yao ni kuwasupport hawa. Kwa hiyo tumechukua mabondia kutoka nje ya Mafia Boxing Promotion kuwaingiza katika pambano la tarehe 26, na hii ni mwendelezo. Tumechukua baadhi, lakini February au mwezi wa 3 Mungu akipenda tutachukua wengi. Kwa hiyo tunachukua kidogo kidogo hapa hapa kwenye kuwasupport ili kufufua matumaini yao katika tasnia ngumi kwa ujumla.
Dimbani. Dimbani.